Kwa sababu walikuwa ni wafanyakazi lakini feki.
There are people who were demoted because they were fake employees.
Wanapokea. Walikuwepo ambao walionewa, walikuwepo ambao ni kweli.
There are those who were oppressed, but there are those who it was true.
Si ndio?
Is it?
Walionewa walikuwepo, lakini feki walikuwepo.
There are those who were oppressed, yes. But fake also were there.
Sasa mimi nazungumzia wale feki
I talk about the fake ones.
kirahisi tu.
They're very easy.
Kuna watu ambao walikosa kazi, walikuwa nje ya mfumo
There are people who they lack a job because they were outside the system.
na kazi yao ilikaliwa na watu ambao ni feki
And their job were taken with the people who were fake.
na wanapokea mshahara.
And they were receiving salaries.
Sema amen. Na wanaostahili hawapo.
And those who were deserving, they were not there.
Kilichotumika pale, wengine hata alikuwa huku nje ya dunia, jina lake na cheti chake kimechukuliwa,
What was used there? Others, they were even outside the world. Their name and their certificate were taken.
na kuna mtu anaishi vizuri, yeye hajui.
And there are people who have good life, but they don't know.
Na kuna watu mko hapa na wengine mnanisikia mko nyumbani,
And there are people you are here. Others, you are listening to me, you are at home.
maisha yako hayako vile, lakini kuna mtu anaenjoy mahali, kuna mtu anafurahia ndoa, kuna mtu anafurahia maisha, lakini vyeti vilivyotumika kuyapata hayo maisha ni vyako.
Your life is not the way they are supposed to be. There's somebody who is enjoying somewhere. There's somebody who is delighting in the marriage. There's somebody who is delighting life, but the certificate which were used to get that life, they are yours.
Labda nitumie neno vyeti badala ya ramani kidogo.
Let me use certificate instead of the map.
Sema amen.
Say amen.
Manake ramani,
It means the map,
wewe
you,
maisha yako yana ramani yake.
your life, they have its map.
Kuna watu naongea nao leo hapa,
There are people I'm speaking to them today here.
hamkutakiwa kuwa hapa leo.
You are not supposed to be here today.
Wengine hukutakiwa kuwa kwenye nchi yako hii leo.
Others, you were not supposed to be in your country today.
Wengine hukutakiwa kwenye ofisi ulioko leo.
Others, you weren't supposed to be in the office that you are in today.
Wengine hukutakiwa kwenye ndoa ulioko leo.
Others, you are not supposed to be in the marriage that you are in today.
Sasa wa kwenye ndoa kinachofanyika,
But to marriage, what will be done?
Mungu anatengeneza.
God is molding.
Lakini kama mtu huyo alikupata kwa uchawi,
But if that person got you by witchcraft, I repeat,
narudia tena, kuna vitu hufanyika kiuchawi,
there are things which are done with witchcraft.
amekwisha.
They are finished.
Kama ni mchawi alikuvuta kiuchawi, amekwisha.
If it's a witch, it's finished.